Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla al-iftar, ndugu yangu, ikiwa leo ni tarehe 26, mwishoni kingoni mkiani mwa mwezi wa Ramadhan, zimesalia siku tatu kwa siku nne pekee. Ikiwa Ramadhani inatoka tangu tulipoingia Ramadhani mosi mpaka leo ni 26. Hebu kama utaondoka duniani, una kitu gani ambacho umekifanya kwacho unahisi itakuwa ni sababu ya kuingia peponi? Kitu cha kipekee ambacho wewe umekifanya unahisi kwamba mazingira yako wanaokuzunguka hakuna aliyekifanya. Kama ni mke, mumeo hajakifanya. Kama ni mume, mkeo hajakifanya, wala watoto wako. Kama ni jirani, basi jirani yako kifanya. Ni kitu gani ambacho ni unique katika ibada ulichokifanya ukahisi ndani ya nafsi yako, lau kama nikiitwa nikiambiwa sema, nitasema ni kitu hiki? Ndugu yangu, nakwambia hivi kwa sababu kuna wale ambao watu walikaa katika misafara yao wakaingia pangoni, jijiwe likadondoka likaziba kwenye mlango, hakuna sehemu ya kupita. Walisema tupumzike hapa, mvua. Jiwe likanata, ikawa jiwe halisukumiki, hakuna winchi, hakuna nini ya kuondolea jiwe. Mwishoni wakaona hapa baba hakuna jipya, ni kutawasali kwa matendo yetu mema. Kila mmoja akataja tendo jema alilolifanya ambalo, ya Rabbi, kama nililifanya hili kwa dhati ya nafsi yangu kwa ajili yako pekee, Mwenyezi Mungu tuondoshee jiwe. Kila aliyesema jiwe lilisogea mpaka mlango ukawa uko wazi. Kuna ambaye alimtenda mema mzazi wake, kuna ambaye aliitwa na binamu yake ambaye alikuwa tayari, yuko tayari kwa kila kitu, akampa masharti akatimiza, mpaka ameshapiga goti anataka ayafanye ya kuyafanya, akamwambia ittaqillah, mche Mola wako, usivae pete isipokuwa kwa haki yake. Yule bwana asema nikapandisha nguo zangu kwa kuwa nimetajiwa Allah tabaraka wa taala. Leo ni nadra watu kama hao. Tayari mtu ushamuweka sehemu yake, alafu uambiwe ittaqillah, mche Mola wako, usivae pete isipokuwa kwa, uvae nguo kweli? Hiyo ni shughuli nzito. Sasa wenzetu waliyafanya hivi. Wewe ukiondoka sasa una kipi ambacho hiki unaweza kusema wallahi leo ni tarehe 26, kama mimi nikifa leo, Mwenyezi Mungu akiniambia nitajie tendo moja ulilolifanya ambalo hili halina ria nilifanya mimi na hili nalitaja hili, ni lipi? Wallahi tuna matendo mengi sana, mambo mengi ambayo ndugu yangu ujumbe huu kufikie, unaweza ukalifanya likawa la kwako peke yake. Tuna wajane. Nani amewakumbuka wajane? Wajane wamefiwa na waume zao, wale wa kuwatafutia chumo wa kuwaletea hawapo. Ramadhani wamefunga kwa shida, kwa tabu, mpaka leo ni 26. Wanafikiria wana watoto wako nao, na yeye pia ana haki yake ya sikukuu, ana haki yake ya kuvaa kilichokuwa kizuri. Nani kawafikiria wajane kwenda kuhakikisha kwamba bila ya kuwa na malengo mabaya? Kuna mwingine akishatoa bahasha ya 100,000 kwa mjane, ina maana ndio ule murawada, anaanza kumpiga ndogo ndogo ili wakimaliza saumu wakutane. Ukatoa lillahi azza wa jalla. Au wewe mwanamke ukaenda kwa mjane mwenzako, 100,000 hii dada zitakusaidia kwenye nguo za kwako za sikukuu. Ni nani aliwahi kulifanya jambo hili likawa ni la peke yake yeye? Wajane wanahangaika ndugu yangu. Wajane wanafikia wakati mpaka wanajiuza miili yao, na sisi wenye haki yao tuko hapa hapa, kila mmoja akimwogopa mkewe, hata kuongeza anamuona mkewe kama ndiye aliyemzaa vile, akiondoka pale itakuwa ni mtihani mwingine. Haya tunayo, tunaogopa haki zetu kiasi hicho, mpaka kutoa sadaka pia ataulizwa umempia nini mama Mwansiti? Tupo. Kuna mtu anamwogopa mkewe kama askari, kama askari. Ukija akisalimiwa na watu, mkewe akiwepo anaitikia kwa mkato, salam salam. Akiondoka ndo muona tabasamu. Jinsi wanavyo watu tunavyoogopa wake zetu, wakati tumepewa wawili, watatu, wanne. Kitu chengine cha unique, misikiti yetu imejaa rangi za kijani, wengine wanaita ukungu, wengine wanaita mwani. Vyooni ukienda tiles zilizopigwa unashindwa kujiuliza tiles hii rangi ya maziwa au rangi nyeupe, zinatisha wallahi alazim. Na tulivyo sasa hivi ndio watu wengine na viatu viko kule kule, lile lapa atakaulitie mguu lilivyo na vile vidude, waona hivi hivi hapa nachukua magonjwa.
Ni lini uliwahi kutoka kwenda msikitini kusafisha msikiti? Ni lini uliwahi kwenda kununua dazani yako moja ya ndara ukaona nipeleke msikitini? Ni lini ulikwenda msikitini ukasema hili ni fagio la msikitini? Ni lini ulikwenda kupeleka mashine ya kuondosha takataka msikitini? Ni lini? Bali wewe mwenyewe ndio unayetaka sasa uende kule msikitini ukafungua hisia au jifeni umekaa, halafu uchangie harakati, wajua kama vile malaika ndio wanaoshuka kwenda kutoa pesa. Ndugu yangu, namwomba Mwenyezi Mungu atakabali saumu zetu na matendo yetu, atujalie minas salihin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.